Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, takriban siku mbili zimesalia, maandalizi ya mwisho kabisa kabla ya kukaribisha mchezo namba 5 ama mchezo wa 5 kwa upande wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria. Nini hasa kinaendelea hapa Benjamin Mkapa? Mimi na wewe hatufahamu. Jina langu ni Pablo Almas kutoka Manara TV na niko na meneja wa uwanja Mirinde Mahona, anaenda kutuambia mengi sana sofa, maandalizi yapo vipi mpaka kuelekea siku ya mchezo. Meneja, habari yako?
Naam, namshukuru Mungu niko salama. Habari yako pia?
Habari yangu ni nzuri.
Ndio,
Nafikiri takriban sasa ni miezi mitatu tangu uwanja ufungiwe kwa ajili ya kupisha matengenezo.
ni sahihi.
So far kama meneja, hatua gani hasa mlianza nao mpaka sasa hivi mmefikia?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo uwanja wa Benjamin Mkapa na shughuli zinaendelea. Ni kweli ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 20 ndo michezo ya kimataifa ilisitishwa, na tarehe 22 serikali ikatoa statement ya kwamba tunafunga sasa tena uwanja kwa ajili ya matengenezo.
Ndio. Ndio.
Na matengenezo hayo yameendelea mpaka sasa, maeneo mengi yameguswa, na nadhani hata wakati unaingia ulikuwa umezoea ukifika tu getini unaona kuna ukungu mweusi mwingi sana huko juu, lakini sasa hivi huwezi kuuona.
Ni kweli. Unakuwa umejaa sana.
Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo pia yamefanyiwa kazi, lakini hata ukiangalia tu kuzunguka utaona kuna rangi zinapakwa huko, kwa maana mageti mengi yalikuwa tayari yameshakuwa na kutu na nini, kwa kuna dawa ambazo zinapakwa kwa ajili ya kuondoa hiyo kutu.
Ndio. Ndio. Kwenye viti. Okay. Ndio.
Lakini tayari kwenye mifumo ya maji inaendelea kufanyiwa kazi mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Lakini mifumo kwa mfano ya vyumba vyote vimeshafanyiwa service, vimeshapakwa rangi vizuri, lakini baadhi ya vitu vinaendelea kutengenezwa kwa sababu kwa mfano viti hivi hapa, kuna hili tata unaloona la kukimbilia hili, kwa sababu lote linangolewa na viti vyote vinaondolewa.
Ndio. Okay.
Haya ni matilio ambayo yanatengenezwa, sio hapa, yataletwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mifumo ya AC tayari shughuli zake zinaendelea kwa maana ya kuendelea kurekebisha mifumo, alafu zitakuja kufungwa AC mpya na system zake.
Ndio.
Kwa hiyo mifumo inarekebishwa, lakini AC mpya zitakuja. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo yanaendelea, hata mfumo wa taa tulishafunga, lakini bado kuna maboresho yanaendelea kufanyika, kwa maana ya kwamba ule mfumo wa taa wote uendelee kuwa na ufanisi, na baadaye zitakuja kuongezwa taa zingine nyingi zaidi, kwa maana mpaka zifikie 352, sasa hivi ziko 200.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kwa standard ya CAF na FIFA ile ambayo ni inatakiwa tumeshafikia, lakini tunaendelea kuboresha zaidi kuhakikisha kwamba tufikie ile level au standard ambayo inatakiwa.
Nimeona hapo yamewekwa mabango ambayo yameuzunguka uwanja mzima.
Ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho hata ile michezo ya mwisho ya ligi kuu ya NBC pamoja na kimataifa kulikuwa na lights za matangazo ambazo zinapita kwenye screen. Meneja, mmeweka mabango na naona kama lights zimefunikwa hivi. Je, sababu ni nini? Ni umeme shida ama sababu kuu ambayo imewafanya nyinyi kuyarejesha tena mabango uwanjani ni ipi?
Kwanza lazima ujue mchezo ni wa CAF.
Ndio.
Sisi kama venue ya kufanyia huo mchezo hatumlazimishi CAF achukue option gani.
Ndio. Ndio.
Haya mabango unajua huwezi ukawa unawasha muda wote. Kwa mfano saizi wewe umefika, leo ni juma ngapi?
Ndio. Leo ni Alhamis.
Sidhani kama utakuta sasa unatumia tu umeme unawasha muda wote. Kwa wao wanaamini unapofika kwa mfano kama hivi utaona brandi za CAF kwamba kuna mchezo unakuja kufanyika wa CAF.
Unatembea Ni kweli.
Lakini siku ya mwisho maana yake wakiopti sasa kutumia kwa maana ya LED, watatumia LED wakati wa event.
Ndio.
Hatuwashe LED muda wote, wiki nzima LED zinawaka tu, ukifika hapo ukuta zinawaka wakati wote, hapana.
Ndio.
Ndio maana hata haya hizi branding ambazo ni static, sio za animation au za kucheza kwa maana ya video, huwezi ukazitumia muda wote. Hata screen yetu unaweza kukuta kwa mfano hata kama ingekuwa inafanya kazi, huwezi kuikuta imewaka muda wote.
Ndio.
Wakati wa mchezo utaikuta. Kwa leo ni siku ambayo ni ya kawaida. Wao wanafanya branding, unapokuja kuchukua picha kama hivi, basi uweze kuona matangazo na sponsors wao na taasisi ambazo wanashirikiana nazo. Mabango hayo unapotumia LED ni ya kuondoa tu, sio yanaambia kwamba sasa mbona mmepigilia yamekuwa permanent sasa itakuwaje?
Ndio. Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Hayo yanaondolewa tu, lakini unapokuja leo hutakuta zinacheza, utakuta haya mabango ili na wenyewe wajue kabisa tukio linaendelea na wanaendelea kufanya branding katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Sababu utauliza mbona technical bench hazipo?
Mbona zipo?
Sio, umenielewa?
Na mbona magoli hayapo?
Mbona magoli hayapo?
Wala chaki sioni kama imechorwa kabisa.
Wala chaki hizo kama zimechorwa, ina maana nyinyi mko tayari kweli?
Ni kweli.
Viko vitu vinafanyika mwishoni.
Ni kweli kabisa.
Kwa mfano viti kama hivi unavyoviona kuna mabango tunaendelea, kuna haya ma technical bench.
Ndio.
Sasa branding yake inaendelea.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo kunapoelekea mchezo kunakuwa na maandalizi, wanafanya branding, Kwa hiyo unakuta baadhi ya vitu vinahamishwa hamishwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija wakati wa maandalizi kuna kitu kingine utakuta hakipo, kimehamishwa. Kwa mfano goli halipo, tunakata nyasi maeneo yote, tunarekebisha maeneo yote.
Ndio.
Kwa hiyo lazima pawe free. Muda wa kutumia goli ukishafika, magoli yetu sisi ni mobile.
Ndio.
Yanachukuliwa, yanakuja yanapachikwa. Mzee, hapa ni standard.
Mambo yanabadilika.
Hatuchomeki magoli ya kudumu ya siku zote.
Au kama unachimba chimba hivi ili ulenge shimo.
Kama sisi tunaweka hapa kidijitali, tunachomeka, vipimo viko pale, tunamaliza.
Ndio. Ndio.
Ukija siku za kawaida unaweza usione goli, hatutaki linyeshewe mvua muda wote.
Na nimeshangaa sijaona goli nikasema vipi tutachezea machuma?
Nyavu, kuna nyavu pale zinahifadhiwa mahali zisiharibike.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wakati wa muda ukikaribia wa kwenda kwenye mechi au mazoezi, kwa mfano timu zitakapoanza, kwa mfano kesho watakuja kufanya mazoezi timu ngeni, maana yake utakuta magoli pale yamewekwa.
CR Belouizdad. Ndio. Ndio.
Lakini mtu anaweza kadhani magoli sio yako siku zote, lakini sisi tunahamisha, tunayahifadhi sehemu nzuri zaidi.
Moja kwa moja tuelekee kwenye sitting ambazo hii ndo sehemu moja kuu ambayo inabeba mashabiki wanaokuja kutazama mchezo husika. Moja kati ya sababu ambayo imekuwa ikiwapa watu ukakasi ni especially kwa timu pinzani wanapokuja na mashabiki wao. Utaratibu unakuwa ugumu vipi kuwaandalia wao sehemu yao maalum ili wasiweze kupata shida yoyote na mashabiki wa nchini kwetu?
Ndivyo ilivyo kwamba wageni wanapokuja wanakuwa na sehemu maalum wameandaliwa, na hakuna siku ambayo hawajawahi kuwa na sehemu maalum.
Ndio. Ndio.
Ni siku moja tu ambapo Al Ahly waliingia wakakaa upande huu huku, lakini walitakiwa wakae VIPC.
Yeah. VIPC. Ndio.
Lakini walipofika nadhani zile technicalities za maelekezo kati ya wale security walikuwa wamewekwa pale, yule mtu wa kafu aliopti kwamba wakae upande ule kule. Lakini siku zote kunakuwa na eneo ambalo limeandaliwa na wao wanakaa mahali hapo.
Ndio.
Sasa panapokuwa pametokea labda pengine changamoto yoyote, wao wenyewe unajua wakati mwingine lile vibe nini, wanaweza wakafanya chochote wanachokiona, lakini huwa kuna ulinzi na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sehemu ya kukaa huwa imeandaliwa. Hata kwenye mchezo huu tayari kuna eneo lao ambalo watakaa maalum.
Maalum. Ndio. Pengine kama nyinyi serikali pamoja na meneja wa uwanja mnapofungia uwanja kwa ajili ya marekebisho mbalimbali na then mashindano kama haya ya kimataifa yanaporejea, inawarudisha nyuma kiasi gani kwa muda ambao nyinyi mmekuwa mshajitengea kwa ajili ya marekebisho ya uwanja? Kama hivi tuseme mmerekebisha viti, mmepaka rangi, kesho kutwa wakaja vitu havijakauka, havijakaa fresh, vinaharibika.
Viti havijarekebishwa. Tuweke sawa kwanza.
Viti bado havijaguswa. Okay.
Viti bado havijaja. Viti hivi vyote tunavyoviona ni vya zamani.
Ndio. Na kwa mujibu wa waziri ni kwamba vitatolewa vyote kabisa.
Fedha ya mwisho kabisa vitaondolewa. Vyote vinaondoka. Hata hii tata nimekuambia ni ya zamani. Yote itaondoka.
Okay, ili kapeti nao linatoka.
Lote linaondoka. Huu ni uwanja brother, sio carpet tu.
Okay.
Huu ni uwanja wa kukimbilia. Ni riadha hapa. Tuna michezo zaidi ya mpira wa miguu. Hapa ni riadha ndo wanapokimbilia na ni level ya kimataifa.
Hiyo ndo kidigitali unayosema ya kimataifa.
Kwa sasa hili limechoka kidogo, tunaweka jingine jipya.
Jipya, ndio.
Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka fedha kwa ajili ya kurekebisha kila kitu kilichopo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ujumla wake kama ambavyo umeeleza, hayo yote yanaendelea kufanyiwa kazi.
Ndio. Meneja, pengine tugusie kimataifa zaidi. Mnajisikiaje mnapoziona timu kutoka nje zinauchagua uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani? Nini hasa unajivunia kama meneja ambao unasimamia uwanja na Tanzania kwa ujumla? Kwa nini timu nyingi za nje ziwe za kimataifa ama klabu lazima mojawapo zije zichague? Tunaona Al Hilal yuko hapa na yeye atautumia uwanja huu. Pengine sifa kuu inayofanya uwanja wa Benjamin Mkapa kutumika ni upi?
Kwa hiyo niseme kwamba ndo na sasa nijibu swali lako ambalo uliuliza inaathiri kiasi gani, kwa maana ya unapokuwa unaleta ma event wakati huu unafanya ukarabati.
Ndio.
Kinachofanyika ni kwamba athari ipo kwa sababu muda unaotumia, kwa mfano sasa tunafanya maandalizi maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa kama yalitakiwa yakarabatiwe, manake hayatakarabatiwa.
Karabatiwa.
Au kama program, kwa sababu hawa wanaokarabati wanakwenda na program.
Ndio.
Wanasema kesho tutafanya hapa hapa hapa. Sasa ukiwaambia tuna tukio na hayo maeneo yote yakawa yanatakiwa yatumike, maana yake wao hawatafanya kazi au wataamua kufanya option ya kwenda eneo jingine. Lakini sasa siku ya mchezo, kwa mfano siku yenyewe ya mchezo, ina maana karibu kila eneo linakuwa linatumika, maana yake siku hiyo yote inakuwa imefanya nini?
Ndio. Ni kweli?
Imepotea.
Ndio.
Sasa athari mojawapo ni muda kuongezeka. Maana yake ni nini? Utachelewa kumaliza.
Ni kweli.
Sasa ili uweze kumaliza muda ule ule, maana yake inabidi uingie kwenye mazungumzo na wale wafanye pengine usiku na mchana badala ya kufanya tu mchana ili wafidie huo muda. Lakini kwa matukio haya yote ambayo yamekuwa yakija, umeuliza swala la kimataifa unajisikiaje na kitu kama hicho. Sisi tunajisikia vizuri kwa sababu unapoona mataifa mbalimbali yanaamua kuja kuchagua uwanja wenu kuwa uwanja wa nyumbani, si jambo dogo.
Ni kweli.
Kwanza lazima ujue Taswira ya nchi yenu iko vizuri, lakini lazima ujue vigezo vile ambavyo vinatakiwa mmevitimiza kwa kiasi kikubwa. Maanake tayari inakuwa sasa ni chachu ya nyinyi pia kusonga mbele zaidi. Na nikueleze tu kwamba ni tija sana, kwa sababu hawa watu wote, kwa mfano kuchukulia kwamba timu inakuja na watu 70, umenielewa? Hawa watu watalala hotelini, watakula hotelini, watataka usafiri, watanunua vocha, watanunua nini, maanake hiyo ina multiply effect kwenye uchumi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo inatoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa peke yake, inakwenda kwenye sasa kukuza uchumi wa nchi. Na ndio maana unaweza ukaona hata serikali kimkakati inawekeza fedha hapa, lakini inajua inatengeneza ajira kwa Watanzania wengi. Michezo hii inapochezwa kwa mfano hapa ndani, watu 60,000 kuna watu wanafanya ni wajasiriamali, wanauza bidhaa humu, wanatoa huduma lakini wanauza bidhaa, maanake tayari wanapata fedha na wanaendesha familia zao.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Kule nje wanaofanya biashara kule ni wengi sana.
Ni kweli.
Hao wote ukiwauliza siku hiyo wamepata hela kiasi gani, ukipiga tathmini unaweza kushangaa.
Ndio. Ni kweli.
Maanake ni nini? Hiyo ni tija ambayo sisi tunaona kwamba ni kitu kikubwa sana. Ndio serikali wakati mwingine inaamua kusema tufumbe macho hizi siku mbili, Watanzania wapate fedha na wao ya kufanya kazi, watu wapate furaha, halafu kazi zetu za ukarabati zinaendelea.
Ni kweli. Ni kweli. Siendelee.
Kwa kwenye hayo mazingira ndio maana unakuta serikali japo inatoa statement, lakini kuna wakati inasema hapana, kwa ukubwa wa hili jambo acha lifanyike leo, halafu ukarabati unaendelea. Na sisi tunakaa na mkandarasi, tunakaa na mshauri elekezi, wameweka kwenye program. Kwa haitakuwa na madhara ya kwamba labda siku ziongezeke au la.
Ndio.
Ndio.
Kuna kuaga kama na utamaduni fulani, ikisalia siku moja ya mechi watu huwa wanatokea, hawajulikani wanatokea wapi. Yaani wanajiita kama walinda uwanja hivi. Wanaweza kumwaga maunga ama nini. Hayo mambo yameshaisha meneja.
Mimi kumwaga maunga manini toka nimefika hapa sijawahi kuyashuhudia.
Una muda gani sasa hivi?
Sasa nina miezi karibu 6.
Haujashuhudia kabisa.
Kwamba wanakuja wanamwaga unga sio nini.
Wanamwaga unga kwamba wanalinda uwanja.
Kwanza hawaruhusiwi. Wewe sasa leo siku ya ngapi?
Leo imebakiza.
Tumebakiza siku moja. Hebu nionyeshe unga huo uliomwagwa.
Naona uwanja msafi, dalili hamna. Umepiga strict kabisa hata kukanyaga huko.
Hata hawa unaona waliokuja hapa wana shughuli pale ndani ya kuna mafunzo ya watu wa cricket wanaenda kufanya mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Sisi ni wizara pia ya michezo, kwa hiyo wanapata mafunzo kidogo pale.
Ni kweli.
Wamekuja, kuna baraza la michezo la taifa hapa.
Ndio, BMT.
Sasa wanapokuja hapa wanakuwa excited, wanataka waone pia uwanja. Sasa mwingine hata hajui kwamba fika pale angalia, lakini anataka aingie mpaka uwanjani.
Ni kweli. Ni kweli. Mpaka ndani.
Kwa hiyo sisi hapa tunafuata taratibu.
Ndio.
Wewe kama hauruhusiwi hautaingia hapa, isipokuwa sisi pia tuna mekanizmu zetu za kuhakikisha uwanja unakuwa salama.
Ni kweli.
Ukiona tumeongeza idadi ya watu kwa maana ya ulinzi, maana yake ndio kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Ndio.
Watu wengi wanadai labda si ni watu wa Yanga au si wa Simba au si nani. Sasa wewe unafikiri utaenda hivyo hivyo kila siku? Mechi hizi za Simba na Yanga ni kubwa.
Kubwa sana.
Tunapocheza na mataifa mengine na wenyewe hawajabweteka huko waliko, wanaweza wakaja wakawapiga hata ndani ya nchi yenu wakaanza kuwafanyia ujanja.
Ni kweli. Mambo yakawa ndivyo sivyo.
Kwa lazima tuongeze nguvu, na sisi tunakuwa tumeongezeka. Serikali iko hapa inafanya kazi kuhakikisha kwamba timu zetu zinacheza.
Ndio.
Kama ni kwa uwezo, ni kwa uwezo.
Ndio.
Umenielewa? Lakini maeneo mengine yote ya kimikakati kwamba kuhujuma sio nini, sisi wenyewe kwa sababu ni serikali na timu hizi zote ni za kwetu, na mimi hapa kwa sasa ndo niko mwenye dhamana, kwa maana huwezi kumuona waziri muda wote yuko hapa, katibu mkuu muda wote yuko hapa, labda naibu waziri yuko hapa, naibu katibu mkuu, labda wakurugenzi.
Ni kweli.
Sisi ndo tumepewa dhamana na baadhi ya stafu na tuna taasisi za ulinzi na usalama.
Na kisha mambo yote yako sawa. Ndio.
Kwa hiyo kadri tunavyokwenda kuelekea tukio, na sisi tunaongeza mikakati yetu zaidi, sensitivity inaongezeka zaidi, tunaongeza mpaka namba ya watu kuhakikisha kila eneo ambalo ni la kimkakati linaangaliwa vizuri, ili siku ya mwisho mzee watu wanakuja 60,000.
Zaidi. Ni kweli.
Ndio maana hata wewe umekuja hapa, mmekuja wawili, hujaja peke yako, maana yake unajua kazi ni nzito kiasi gani, ungeweza kushika kamera mwenyewe na ukauliza mwenyewe, lakini umeweza kuboresha hivyo ili uweze kupata taarifa nzuri zaidi.
Ni kweli. Ni kweli. TANESCO pengine umeme kukatika katika haiathiri?
Hilo tatizo sasa hivi hatuna mzee. Tatizo katika umeme hapa uwanja wakati wa matukio.
Watanzania sasa Watanzania wangependa kufahamu tatizo limetatuliwa vipi ili wajue kabisa hapa hata kama umeme unakatika huko hapa Benjamin Mkapa hilo tatizo walisikiege tu.
Wakati wa matukio. Okay. Sisi tuna aina mbili za umeme tunatumia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tuna umeme wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, lakini pia tuna majenereta yetu matatu ambayo yanatumika katika matukio yote.
Ndio.
Hapa ni mpira wa miguu, riadha, michezo mingine, lakini kuna matukio mengine ya kijamii yanafanyika hapa kama michezo na mingine inakuwa haipo. Tuna jenereta kubwa ambayo linawasha hizi taa kubwa hizi kubwa.
Taa zote.
Tunaita pitch light, taa ambazo zinamulika uwanjani.
Okay. Ndio.
Tuna jenereta kubwa ambayo nadhani ni KV karibu 1690. Ni kubwa sana.
Ambalo lenyewe siku ya mchezo kama ni jioni umeme unatakiwa kuwashwa, na sio tu jioni au hata kama mchana wakati mwingine tunawasha kwa sababu inategemea na hali ya hewa.
Ndio. Linakaa muda gani?
Wewe ni mafuta yako tu, halikai muda.
Mafuta.
Yaani generator maana yake ni mafuta yako tu.
Okay. Ndio. Mafuta yako.
Kama utataka uwashe masaa 6, sisi hilo ni kubwa sana. Hata kama ukitaka kuwasha siku nzima, ni kuweka tu mafuta ya kutosha, jambo linafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndo linalotumika. Lakini tuna majenereta mawili ambayo menyewe yanawasha maeneo mengine yote, kwa maana ya vyumba vya wachezaji, ofisi, maeneo yote mengine ya kawaida, mpaka kwa waandishi wa habari kule kuna media tribunal pale. Mkienda mkikaa pale juu kuna sehemu ya umeme, kuna wifi.
Ndio. Okay. Na wifi bado inafanya kazi.
Umenielewa hapa mpaka internet, mpaka mzee wewe fungua simu yako tu connect saa hizi hapa, wala usiwe na tatizo.
Ah?
Sasa hivi hapa hapa ulipo weka, tutakuonyesha. TTCL wameshaweka vitu vyao hapa, una peruzi.
Umeturahisishia mambo.
Mambo yamerahisika na ndo dhamira ya serikali, lakini ni sisi wa Tanzania kwamba tunataka vitu vizuri. Unapoona nchi zinakuja, vilabu usifikiri wanakuja hivi hivi. Vile vitu vya msingi vyote angalau kwa kiasi kikubwa vimeshatekelezwa. Na internet hapa kadri tunavyokwenda itazidi kuboreshwa zaidi, kwa sababu tunakwenda kwenye mfumo wa ngazi za juu sana.
Ndio. Zaidi, ndio.
Tunakuja kuhost mashindano ya AFCON.
Ndio.
Manake hata hii wifi unayoiona leo huko mbele haitakuwa hii, itakuwa kubwa zaidi.
Ni kweli.
Nasema hivyo kwa sababu mipango naifahamu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaendelea kufanyia kazi na tunawashukuru hata nyinyi Manara TV na wengine kwa maana ya media zinavyoshirikiana na sisi, lakini pia na serikali kwa ujumla na Watanzania wote.
Ni kweli. Swali langu la mwisho ni kwa upande wa Young Africans wenye mchezo maalum.
Ndio.
Ukiwa kama meneja una lipi la kusema? Kwa sababu ataposhinda Yanga, atapofuzu, basi ujue kwamba tena kuna timu itakuja hapa robo finali. Wewe kama meneja una lipi la kusema kupitia Young Africans?
Kwanza niseme Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Neno langu la kusema ni kuenda kumuomba Mwenyezi Mungu wachezaji wetu ambao wanakuja kucheza siku ya Jumamosi waendelee kuwa na utimamu wa mwili na akili.
Ndio. Ni kweli.
Viongozi na makocha na benchi la ufundi ambao wanawasimamia, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda vizuri. Tufanye kila kitu kinachostahili na tumuombe Mwenyezi Mungu sasa tukakitoe uwanjani kwa malengo makubwa ili tuweze kupata ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu akipata ushindi huu nyumbani, mimi naamini, mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya michezo na soka pia, naamini kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kusonga mbele.
Ndio. Ndio.
Na kusonga mbele ndo nitakurudisha kwenye economic multiplier effect, kwa maana ya kwamba matokeo haya yanapokuwepo nchini yana matokeo makubwa hasa chanya kwenye maisha ya watu wetu na uchumi wa watu wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi nina uzoefu hapa, niko hapa nimekueleza kwa muda sasa, huwa naona pale nje watu wanavyofanya biashara, bodaboda wanavyoleta watu. Hebu niambie ndugu yangu, kwa sababu hata hapa matukio makubwa huwa turuhusu magari. Ni bodaboda wangapi wanaleta watu wale wanakuja kwa miezi gani? Magari mangapi yanabeba watu?
Kibao sana.
Sio, umenielewa? Watu wangapi wanafanya biashara pale nje? Ni wengi sana. Kwa hiyo ukiona hata uwanja umefungwa mzee, kuna watu wengine yani wanaumia kwa sababu anajua nikifanya mchezo mmoja, kama baada ya wiki moja tena nikifanya mchezo mwingine, mwanangu anakwenda shule, maisha yangu inaendelea kidogo, na baada ya muda nakuwa kwenye maisha fulani.
Ndio. Hapa biashara yangu safi kabisa.
Kwa hiyo hata sisi ambao tuko hapa tuna na majirani zetu hapa, tunapokuwa mchezo haupo, tunajua namna gani wanavyoumia.
Ndio.
Na ndio maana serikali wakati mwingine inafanya maamuzi magumu kwamba tuwape angalau hizi mechi mbili kubwa, watu wapate maisha kidogo, alafu tusonge mbele.
Ndio.
Huo ni mkakati pia wa serikali kuhakikisha kwamba watu wake ambao wao kwa kiasi kikubwa hili eneo wananufaika nalo linaendelea kuwapa pesa. Lakini ukiniambia bodaboda, ukiniambia gari, haitoki hapa tu, inatoka maeneo mengi sana mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam watu wanakuja.
Ni kweli. Ni kweli watu wanakuja hapa.
Kwa hiyo uchumi wake ni mkubwa, na mimi namwombea tu Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake waendelee kuliona hili na kufanya kazi vizuri kama wanavyoendelea kusapoti sekta ya michezo, basi ili vijana wengi waendelee kupata ajira. Hata wewe mzee wangu umekuja hapa ni kwa sababu unatafuta habari za nini? Ni ajira mzee. Ukienda kuipeleka hii habari watu wa Tanzania watapata, lakini wewe umefanya kazi, umeingiza siku ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa Mungu ni mwema sana. Hilo ndo neno langu kwa Yanga.
Nikushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, meneja wa uwanja Mirinde Mahona ambaye amesema mengi sana. Ni matumaini yangu hatujaacha chochote ambacho ulitamani kukifahamu kuelekea katika mchezo huo mkubwa utaoikutanisha timu kutoka Tanzania Young Africans na timu kutoka Algeria CR Belouizdad. Je, Young Africans tiketi yake inaanzia hapa kabla hajaelekea Misri ama anaenda kukamilisha ratiba? Mimi naye hatufahamu. Jina langu ni Pablo Almas na haya ndo mandhari yetu. Wewe mwenyewe unajionea kwa namna gani uwanja ulivyopendeza, uwanja unang'aa. Tutakuonesha jinsi gani uwanja unang'aa kuanzia usafi na ukarabati wa kila kitu. Mchezo ni saa 1 usiku hapa hapa Benjamin William Mkapa. Je, ulimisi vipi? Ulimisi kwa namna gani kushuhudia tena Benjamin Mkapa?
Ama kuja kukanyaga hapa Benjamin Mkapa. Vuta.